Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comment za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti video hapo akiwa anasikiliza ngoma ya ALIKIBA pamoja na Nandy, au Nandy kamshirikisha ALIKIBA, ngoma ambayo inaitwa ni Da Remix. Na Mange Kimambi bwana alikuwa na Hamisa Mobetto kama nilivyokuambia kwamba wako wote huko Marekani, na hapa baada ya kufanya interview ndo hivyo Mange Kimambi anakuambia of course mimi na mdogo wangu Hamisa Mobetto had to jump in kwenye wimbo wa taifa ngoma ya mwaka, ngoma ya mwaka Da by official Nandy and my favorite king ALIKIBA. This is the official 2024 Valentine's song. Hii nyimbo nie naona bwana huyu akaja akasema pia kwamba anasema naisubiri. Huyu akaja akasema pia kwamba Damange, hiyo slide ya pili na tatu ulivyokuwa unageuka, ulikuwa unataka tuone nini? Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa asimame vizuri basi. Hamisa asimame vizuri basi, kwa sababu kwamba Hamisa akisimama kwa kunyoka hapo dada wa taifa anakuwa mfupi, so anainama ili wakae sawa, wakae level sawa. Huyu akaja akasema pia kwamba wakati hapo ndo kamaliza kusimama. Huyu akaja akasema kwamba anavyojibinua binua dua, kwa sababu kwamba sema Hamisa bwana sio mkorofi, urafiki na Mange Kimambi una bondi kwa muda mrefu. Anasema utabondi kwa muda mrefu, hata ukiingia kwenye peji ya Hamisa sio mtu wa vijembe, hata kama kuna issue inayomhusu ikatrend mtandaoni anakaga kimya tu. Anasema finally sio mtu wa kupaniki. Akaja akasema hakika, kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba kweli kabisa, kwa sababu kwamba it's true, kametulia kweli, ingawa kana mambo yake tu, ila kapole. Akaja akasema pia kwamba kwani simu ya Mange Kimambi ni aina gani? Akaja akasema pia kwamba anatuambiaga jamani, tuambiane jamani, maana sielewi. Akaja akasema ni iPhone ya kudownload. Akaja akasema kwamba ina ukungu balaa, kwa sababu kwamba yani ndo anajiuliza au ni Tecno macho matatu. Anasema da, sielewi. Akaja akasema kwamba ukimpasua Hamisa katikati shwa, unapata Mange Kimambi. Akaja akasema pia kwamba hapo Mange Kimambi ndo Mswahili. Utasema yeye ndo katoka Bongo, alafu Hamisa ndo anaishi Marekani. Akaja akasema cha kushangaza Mange Kimambi anageuka eti. Akaja akasema pia kwamba usiache kunipa umbea baba huku, kwa sababu kwamba nilikuwa nawaza tu hivi Mange Kimambi nani atamzika, kumbe wapo bwana wa Bongo wanaompenda. Kwa sababu kwamba mimi mwenyewe nampenda, nitapanda ndege niende kumzika, ila labda nitangulie mie ndo itawezekana, kwamba ila labda nitangulie mie ndo haitawezekana. Akaja akasema Nandy kaangusha matikiti ya watu huko. Akaja akasema kwamba dada Mange mchambe Hamisa, kwa nini awe na shape kuliko wewe? Nimelia mpaka kwikwi. Akaja akasema dada Mange, naomba nisaidie simu yoyote aje nayo Hamisa Mobetto ili ni ajiunge na Mange Kimambi app. Kisimu changu hakikubaligi. Akaja akasema kwamba simu gani hiyo ambayo haikubali? Akaja akasema pia kwamba ila dada wa taifa bwana, kamera yako haionyeshi vizuri bwana, au ni filter unazo chagua. Akaja akasema utachambwa, huogopi. Sasa hivi utasikia sasa hivi utasikia eti amechafua hali ya hewa. Akaja akasema Hamisa kuimba nyimbo ya Nandy nimefurahi mno aisee. Akaja akasema pia kwamba unampikia mmeo saa ngapi wewe? Akaja akasema ukimpikia wewe inatosha. Akaja akasema Mange Kimambi na wewe unageuka kutuonesha wowowo. Akaja akasema Mange Kimambi anampenda sana Hamisa, you look so happy. Kwa sababu kwamba huyu apewe maua yake ndo celebrity anayekimbiza bongo kwa sasa. Kwa sababu kwamba kama unampenda Mobetto like hapa. Kwa sababu kwamba mwenye kalio ametulia, ila mwenye chapati sasa anaheka heka kweli. Akaja akasema mbona kama picha zina vumbi. Akaja akasema nasemaje huyo? Ila Mange Kimambi haya unatutafutia dhambi tuna vikalio vyako kama ndimu. Yakaja akasema kiukweli Hamisa hajiamini hata, yani kasimama kama furushi. Yakaja akasema Hamisa akisimama vizuri utarekodi kifua tu, kichwa kitakuwa hakionekani. Umemtesa twiga wetu, amepinda ili muendane urefu.
Yakaja akasema Mange Kimambi mishepu mimi nakupenda, kwa sababu kwamba dada Mange unajitahidi sana kutingisha kalio lakini wapi. Yakaja akasema ila Hamisa bwana ni kati ya pisi kali zinazopatikana Tanzania. Kwa sababu kwamba jamani, anayejua njia rahisi ya kulipia Mange Kimambi anielekeze. Okay. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi kwa Hamisa unaingia mara nne na unabaki nyie, nimelia sana. Kwa sababu kwamba dada Mange umenichosha, slide ya mwisho unavyojitingisha tingisha sijaelewa. Anasema umepigaje hapo? Yakaja akasema Mange Kimambi na Hamisa Mobetto mwenye kwamba wenyewe mko Dallas Texas. Hasa kwamba mnatuambia watu mko LA California. Mbona ndio nyumbani kwangu hapo. Kama mko Las Vegas, mnipo location nije hapo chapo. Huyu akaja akasema pia kwamba dada Mange unatumia simu gani? Mbona video zako zina ukungu? Akaja akasema kwamba kuna mtu hapa ananiambia dada wa taifa amevaa kigodoro cha chips leo. Na mwingine pia akaja akasema Mange Kimambi yeye hana habari na makalio, yuko busy na hela. Huko Ulaya si angeshaweka wowowo kubwa mno wangempandikiza. Akaja akasema kumbe akisimama na Mobetto na wewe unaonekana na kishepu. Akaja akasema kwamba huyo anapenda sana matajiri, anasema kwamba asija kaibiwa na mzungu wako. Akaja akasema dada Mange, naomba Zuchu umpende hivi hivi pia. Kasa kwamba hivi mmekiona kishepo cha dada wa taifa jamani, kitamu kama changu. Kwa sababu kwamba Mobetto bwana kama kakaa kimadeko madeko mpaka raha. So yeah, hizo ni baadhi ya comment za watu wameweza kudondosha bwana hapa. Wewe sijui una maoni gani? Hebu niwekee comment yako hapo chini na sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.